Anafahamika kama mtoto wa miujiza, na hii ni kutokana na kisa kilichomkuta mama yake mzazi ambacho si kingine bali ni cha kupoteza watoto takriban watano miaka kadhaa iliyopita wakati akijaribu kutafuta watoto. Nsanzimana Eli, mtoto wa miujiza mwenye umri wa miaka 22 ambaye aliibuliwa na waandishi wa vyombo vya habari na kufahamika katika rekodi za mitandao mbalimbali ya kijamii ulimwenguni mnamo mwaka huu. Familia yake sasa imeagana na maisha duni baada ya kuyahama makazi ya mwanzo. Awali akiishi katika maisha ya kijijini, alipenda sana kukimbilia msituni na kukwea miti na huku akila matunda. Wengi walimdhihaki kwa kumfananisha moja kwa moja na jamii ya wanyama aina ya sokwe, lakini sasa amegeuka kuwa superstar na kivutio katika nchi ya Rwanda baada ya wahisani kujitokeza na kuamua kumpatia makazi ya kisasa, lakini pia kumpeleka shule kwa ajili ya kupatiwa elimu. Pengine kwa Bongo angeliweza kufananishwa na watu walioibuka kwa staili hiyo na kupata nyota ya usuperstar ambao baadhi yao sasa wameagana na ufukara baada ya kula shavu la matangazo ya kibiashara mbalimbali na kupatiwa kipato. Lakini hali katika taifa hili la Rwanda ni ya tofauti, kwani wameona ni vyema akapigwa msasa wa elimu kwanza kichwani kabla ya kutumika kama kivutio katika kuhamasisha shughuli mbalimbali za kijamii. Huenda hii yaweza kuwa fundisho kwa wewe mzazi ama mlezi unayeishi na mtoto ambaye kwa ufahamu wako waweza ona kama si wa kawaida. Acha kufanya hivyo, fahamisha jamii na jamii ikusaidie. Wakati mwingine anaweza kuwa lango la riziki.
Kwa habari motomoto, breaking news na vipindi vya heka heka, usikose kutufuata YouTube Zeutang Zeutang.